Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana Waziri Mkuu wa zamani Mheshimiwa Edward Lowassa amepongeza juhudi zinazofanywa na serikali pamoja na taasisi za dini kutatua migogoro ya wakulima na wafugaji mkoani Morogoro. Amesema hayo wakati wa ibada maalum ya shukrani ya Askofu Jacobo Mameo Ole Paulo wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT jimbo la Morogoro ya kutimiza miaka 25 ya ndoa na 25 ya uchungaji. Ibada hiyo ilifanyika usharika wa Bongo Morogoro mjini ikiongozwa na askofu mkuu wa KKKT Askofu Dr. Frederick Shoo. Lowassa ambaye katika uchaguzi wa mwaka 2015 aligombea urais kupitia muungano wa upinzani kabla ya kurejea CCM mwaka huu, amesema hali ya vurugu kati ya wafugaji na wakulima mkoani Morogoro sasa ni shwari. Zamani ilikuwa ukifungua vyombo vya habari unasikia migogoro ya wafugaji na wakulima Morogoro. Sasa hali ni shwari. Ninawaomba viongozi na waamini wote tuendelee kuombea mkoa huu uzidi kuwa na amani na mshikamano. Amesema Askofu Ole Mameo amekuwa kielelezo kizuri cha kujichanganya na watu na kutatua matatizo na kwamba ni mfano mwema kwa viongozi wa kanisa na serikali pia. Amesema serikali ya mkoa wa Morogoro kwa kusimamia vyema swala la utunzaji wa mazingira ni jambo la pongezi. Serikali ya mkoa wa Morogoro kwa utunzaji mzuri sana wa mazingira. Hongera sana mkuu wa mkoa, viongozi na watendaji wote, anasema. Askofu Dr. Shoo alisema Askofu Mameo amekuwa mstari wa mbele katika usuluhishi wa migogoro ya wakulima na wafugaji mkoani humo. Amani siku zote imekuwa kipaumbele katika kazi yote ya, anasema. Ibada hiyo ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali na kidini mkoani Morogoro. Pamoja na hayo pia Mheshimiwa Edward Lowassa alizungumza katika zile sherehe za miaka 58 ya uhuru wa Tanganyika mbele ya Rais Magufuli, ambapo pia alimpongeza.
Mwanza hoye! Sijasikia. Mwanza hoye! Mheshimiwa Rais, kwa kweli sina la kusema. Nimependezwa sana na hadhara hii na kupendezwa sana na hotuba yako. Mwalimu Nyerere ilipofika miaka 10 ya Azimio la Arusha, aliwaambia Watanzania, akija mtu jeuri na fedhuli akakuuliza, ninyi Watanzania mna nini? Mjibu kiungwana, tuna amani. Mjibu kiungwana, tuna amani. Lakini amani hiyo ndio msingi anaotumia Bwana Rais Magufuli leo kuongoza nchi yetu, kuleta mshikamano na umoja wa nchi yetu. Nampongeza sana, anafanya kazi nzuri sana. Kama akiachiwa akapiga miaka yake 10, mheshimiwa, 10, ukipiga miaka yako 10, nchi hii itabadilika, itakuwa nchi kubwa ya ajabu ya mabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo naomba tumuunge mkono, tumuunge mkono, tumsaidie nchi yetu iende mbele. Rais, nakupongeza sana, hongera sana. Mchaka mchaka. Mchaka mchaka. Mchaka mchaka. Alisema. Alisema. CCM hoye!
Mheshimiwa Sumaye.
Mwingine aliyepata nafasi ya kuzungumza mbele ya Rais Magufuli ni waziri mkuu mwingine mstaafu Frederick Sumaye, ambaye mapema majuzi alitangaza kujiondoa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kuwa mwanachama huru, yani hana chama chochote.
Karibu baba.
It's okay. Mwanza hoye! Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa kutukaribisha hapa ili tuweze kusema neno moja au mawili kuhusu sikukuu ya leo. Leo tunasherehekea uhuru ambao tuliupata wakati huo, lakini kama alivyoeleza Rais, bado tuna kazi kubwa ya kupata uhuru wa kiuchumi ili taifa lisiwe tegemezi. Bado tuna tatizo la utegemezi, lakini naamini kwamba kwa kazi inayofanywa na serikali hii ya awamu ya tatu na zingine zote za nyuma zilizofanya, ninaamini kabisa kwamba tutakuwa tunakaribia sana kupata uhuru wa uchumi. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana kwa kazi njema. Asante sana.
Wanasema awamu ya tatu. Umesema awamu ya tatu.
Nimesema awamu ya tatu? Awamu ya tatu kwa sababu ndio nilikuwemo kumbe. Awamu ya tano. Basi asante.
Asante sana.
Nakushukuru.
Mheshimiwa Malecela. Karibu Mbukweni. Wasinduka.
Wanzukoeni Ndigo Baswanu.
Okolyachi. Badodo. Haya, karibu baba.
Mwanza hoye! Mwanza hoye! Aliselema, Aliselema, Aliselema. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi na mke wangu ambao tumekuja kutoka Dodoma mpaka hapa Mwanza kuhudhuria sherehe hii, tungependa tukushukuru sana kwa jinsi ulivyotukaribisha. Na ninataka niwaambie kweli, kwa mimi ninayetoka mkoa wa Dodoma, ningependa niseme kwamba ushahidi wa kinachofanyika awamu ya tano, ukitaka kukiona halisi, nenda mjini Dodoma. Kwa mtu ambaye alikwenda miezi miwili iliyopita, ukienda sasa hivi Dodoma kwa maendeleo tunapaa. Kwa hiyo, lakini katika kupaa huko tungependa tukushukuru sana rais wetu kwa kazi kubwa unayoifanya, na mimi niungane na wenzangu wote waliotoa wito, sio tu kwa wananchi wa Mwanza peke yao, lakini kwa Watanzania wote, kwamba tukusaidie katika mapinduzi unayoyaleta Tanzania mpya. Mwanza hoye! Asante sana.
Ndugu zangu, nimuombe Mzee Mkapa awasalimu tu angalau sauti yake mumsikie. Tutamalizia na Mzee Mwinyi pamoja na Mzee Shein naye aje asalimu kidogo hapo, angalau sauti tu, si ndio ndugu zangu? Haya, leo ni wasalimu tu mzee wangu.
Mwanza oye! Mwanza oye! Mambo mambo! Hiyo ndiyo amani ambayo ninawaombea na ndiyo ninayomwombea rais wangu, Rais John Pombe Magufuli. Nawashukuru sana kwa nafasi hii ya kuwasalimu na watakieni afya njema. Ninahimiza umoja, amani na kazi. Asanteni sana.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, tafadhali njoo wasalimu wananchi wana Mwanza.
Mwanza oye! Mwanza oye! Mapinduzi! Asanteni sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, viongozi wote mlioko meza kuu na wananchi wenzangu wa Mwanza, kwa hakika nimesimama hapa kutoa salamu zangu kama alivyoelekeza Mheshimiwa Rais. Na mimi kwa niaba ya wananchi wa Zanzibar, ndugu zenu, nakusalimuni sana. Tuko pamoja katika sherehe hizi, ni sherehe zetu sote, maana Tanzania ni yetu sote. Kwa hivyo nami naungana na wenzangu, la msingi la kuzingatia Kuendeleza mshikamano wetu, umoja wetu, amani katika nchi yetu, na tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa shughuli kubwa hii ya kuijenga nchi yetu. Amefanya kazi nzuri, sote mashahidi, hayataki yaelezwe, yanaonekana waziwazi kila pahala. Mwanza oye! Nakushukuru sana, asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.